Yes, hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Na leo kwenye ubao wako wa michezo uko nami Bombo Nixon, yule jamaa ambaye huwa anakupa kila kinachojiri kwenye ulimwengu wa soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo hii tunaenda tu kukumbushana kuwa tarehe 13 tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club akiwa mwakilishi pekee kutoka Tanzania anaenda kuwakaribisha ASEC Mimosa, vinara wa kutoka ligi kuu ya Ivory Coast, ligi kuu ya Cote d'Ivoire. Nikujuze tu kwamba Simba Sports Club anaenda kumkaribisha moja kati ya majiant wa soka la Afrika. Yes, naweza nikasema hivi kwani rekodi pamoja na takwimu zao za hivi sasa zinaakisi kile ambacho nimetangulia kukisema hapo awali. Yes, tukiangazia ASEC Mimosa, hawa ni wakazi wa Abidjan, hujulikana kama ASEC Mimosa Abidjan au ASEC Abidjan, klabu iliyoanzishwa mwaka 1948 na kwenye soka la Ivory Coast pengine ndio waliofanikiwa zaidi, kwani wana vikombe takribani 24 vya ligi kuu soka nchini humo, bila kusahau kombe la klabu bingwa Afrika ambalo walilitwaa mwaka 1998. Na hawa jamaa hawajaishia hapo tu. ASEC Mimosa, nani asiyefahamu Academy ya Academic Mimos de Sifcon? Hii ni miongoni mwa academy bora kabisa ama miongoni mwa vituo bora kabisa vya kulea na kukuza vipaji barani Afrika, kwani iliweza kuzalisha nyota wengi waliotikisa soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Nani asimfahamu Emmanuel Eboué? Yes, mwamba huyu aliyekula mbavu ya kulia na hata akicheza kiraka kwenye nafasi ya beki namba 3 ndani ya kikosi cha washika mitutu wa jiji la London. Vipi kuhusu Gervinho, Bakari Kone, Boubacar Barry, Bonaventure na Solomon Kalou? Alafu tumalizie na Kolo pamoja na kaka yake Yaya Toure. Yes, nadhani tumeanza kuelewana kwa nini nilitangulia kuita hii ni moja kati ya vituo bora kabisa vya kulea na kukuza vipaji barani Afrika. Yes, twende kwenye historia yao. ASEC ni kifupi cha neno Association Sports de Employees de Commerce Mimosa, huku jina lao la utani likiwa ni The Mimosa, ikiwa na maana ya the black and yellows, yani weusi kwa manjano. Klabu hii yenye miaka 74 kwa sasa, ikiwa imeanzishwa mwaka 1948, yani kila inapofika sherehe za mwaka mpya ndio wamba wa kutoka nchini Ivory Coast huwa wanasherehekea kuzaliwa kwa klabu yao, kwani ilianzishwa tarehe 1 Januari 1948. ASEC Mimosa hutumia uwanja wa Stade Felix Houphouët-Boigny Abidjan. Yes, historia ya vikombe vyao vya ndani, ligi kuu ya nchini Ivory Coast wametwaa vikombe hivyo mara 27 na mara ya mwisho ikiwa ni 2021, juzi juzi tu hapa, huku kombe la Cote d'Ivoire wakiwa wamelitwaa mara 19 na lile la Felix Houphouët-Boigny wakitwaa mara 16. Hii ni michuano ambayo imekuwa ikianzishwa ndani ya nchi ya Cote d'Ivoire, nchi ya Ivory Coast. Yes, na kwa makombe ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League wametwaa mara moja, na ikumbukwe kwamba ilikuwa ni mwaka 1998, huku lile la CAF Super Cup wakitwaa mara moja ndani ya mwaka 1999, huku lile la West African Club Championship wakitwaa mara moja ndani ya mwaka 1990, huku kombe la Amani wakiwa wametwaa mara moja Ndani ya mwaka 2001. Naam, tuangazie performance yao kwenye michuano ya kimataifa, kwenye michuano ya CAF. Ndani ya CAF Champions League wameshiriki mara 15 wakiwa na idadi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika mara 15, huku hatua ya juu ni ile ya mwaka 1998 ambapo waliibuka mabingwa wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, wakifika nusu fainali mara mbili ndani ya mwaka 2002 na mwaka 2006, wakiingia makundi mara 8, mzunguko wa pili wakishiriki mara moja na raundi ya kwanza waliishia mara tatu. Hapa nazungumzia kombe la mabingwa Afrika hapa, vilabu bora barani Afrika. Yes, tukiangazia kwenye michuano ya Africa Cup of Champions, ushiriki wameshiriki mara 12, huku hatua kubwa ikiwa ni ile ya mwaka 1995 ambayo walifika mpaka fainali, ila kwa bahati mbaya walishindwa kutwaa taji hili na kulirudisha Abidjan. Yes, CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho wameshiriki mara 8, huku hatua yao kubwa kufikia kwenye michuano hiyo ikiwa ni hatua ya makundi na 16 bora pamoja na 8 bora, huku wakiwa na mwenendo mzuri wa ushiriki wa michuano hiyo, kwani tofauti na mwaka huu pia mwaka 2018 walishiriki hatua ya makundi ya kombe hili la CAF Confederation League. Yes, na kwa kuendelea kuangazia miamba hii ya soka kutoka nchini Ivory Coast kwa maana ASEC Mimosa, wana mambo mengi makubwa ambayo kama tukianza ya chimba kiundani kwa sasa hatutomaliza. Hivyo turejee kwenye mada kuu kwa sasa, ambapo kama tunavyojua Jumamosi hii, yani tarehe 13 mwezi Februari mwaka 2022, ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa kutakuwa na mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Simba Sports Club, ambapo wanaenda kuwakaribisha ASEC Mimosa. ASEC Mimosa wanatarajiwa kuwasili nchini wakiwa wapo kamili na makali yao toka kwa washambuliaji wao hatari wanaounda safu yao ya ushambuliaji inayoundwa na Karim Konate, moja kati ya miamba hii, moja kati ya wachezaji bora kabisa kwenye soka la nchini Ivory Coast na Afrika kwa ujumla, akiwa ndiye kinara wa mabao ndani ya kikosi cha ASEC Mimosa kwa hivi sasa. Na nikujuze tu kwamba ASEC Mimosa wanaongoza ligi wakiwa na alama 21 kwenye michezo 7 mpaka sasa, ambapo kwa lugha rahisi tu unaweza kusema hawa jamaa hawajapoteza mchezo wowote mpaka sasa, wakiwa na goli 13 za kufunga huku wakiwa wameruhusu goli 3 tu mpaka sasa. Hivyo inakupa picha kamili kwamba Simba Sports Club akiwa kama mwakilishi pekee na mwenyeji wa mchezo wa tarehe 13 wa kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa wanawakaribisha hawa miamba kutoka Ivory Coast kwa maana ASEC Mimosa. Simba anakutana na mpinzani wa aina gani, ikiwa ndani ya michezo 7 ameruhusu goli 3 tu, akiwa amefunga goli 13, wakiwa na safu bora kabisa ushambulizi na safu imara kabisa ya uzuiaji. Yes, kwa kila kinachojiri ukiwa kama mtazamaji na mfuatiliaji wa Ayoma TV, basi endelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram ili kuendelea kupata kile unachostahili, kile ambacho kama mpenzi na mfuatiliaji wetu unastahiki kupata na kwa wakati sahihi kabisa. Ambapo tutaendelea kukushushia dondoo za kila mpinzani ambaye atakutana na Simba Sports Club, takwimu zao kwa sasa zinasemaje na nini walikifanya huko nyuma, hatua zao zikoje, na je wanaweza kuwa na hatari ama manufaa kiasi gani kwa mwakilishi pekee kutoka Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ulikuwa nami Bombo Nixon kwenye kurasa zako pendwa kabisa, ambaye nimeenda kukufukulia na kukuletea dondoo hizi mezani, machoni ama masikioni pako. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Bombo Nixon Diego.
Salia nasi Ayoma TV. Chao chao.